Leo imekuwa ni siku ya huzuni kwa baadhi ya Watanzania na mashabiki kwa msanii wa filamu Tanzania Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Na hii imetokana na msanii huyu leo kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kutokana na kosa la kuua bila kukusudia leo Novemba 13 mwaka 2017. Baadhi ya mastaa wameonyeshwa kuguswa na kupost kwenye mitandao yao ya kijamii. Idris Sultan akiwa mmoja wa wachekeshaji walioguswa na siku hii ya leo na kupost picha mbili katika page yake ya Instagram. Post ya kwanza amempost marehemu Steven Kanumba na kuandika, "Najua ulikuwa hunijui ila nilitembea kwa miguu kutoka Mbezi Kimara mpaka Kinondoni kuja kukuzika. Ni muda mrefu sana umekuwa ukitembea na sisi kuomba upumzishwe. Sasa naamini utapumzika kabisa. Allah akufanyie wepesi na milele utabaki mioyoni mwetu. Tulifunga njia, kazi na hata kuhema vizuri. Wengine tulishindwa na tukapata depression kubwa sana. Yote kwa sababu ulitugusa katika mfano usioelezeka. Naamini haki yako sasa imepatikana na namuombea sana mama yako pewe nguvu na amani ya moyo. Finally rested. Ni mimi wako katika matumaini ya urithi wa ufalme wa movie Tanzania, Idris Sultan." Na post ya pili amepost picha ya mama yake Lulu akiwa na Lulu na kuandika caption ikisema, "My last piece on this. Mama Lulu, tunakuombea kwa Allah upate nguvu ya kukubaliana na hii hali ambayo ni chungu kwetu sote. Tunalazimika kukubali kwa sababu Mungu tu ndiye anajua kubaki na jambo kama hili moyoni kwa muda mrefu. Mama Lulu, tunakuombea kwa Allah upate nguvu ya kukubaliana na hii hali ambayo ni chungu kwetu sote. Tunalazimika kukubali kwa sababu Mungu tu ndiye anayejua kubaki na jambo kamili hili moyoni kwa muda mrefu hivi linaondoaje amani. Binafsi nampenda sana Lulu na anajua. Kwa muda wa miaka michache niliojuana na Liz, najua wewe mama ndio tunahitaji kukuangalia zaidi, maana Lulu najua atalia wiki ya kwanza na ya pili. Ya tatu atapata kazi jikoni, ya nne anajisomea, ya tano kashapata marafiki kote, because your daughter is the most strongest woman I have ever met maishani mwangu. Yani ningekuwa mwanamke ningekuwa yeye. Baby is good to go, na nitajaribu kuwa positive na kusema kuwa nitamisi sana, ila mara mbili tatu sitoacha kumtembelea, na tunasubiri siku anatoka na kutake over her throne. Hakuna aliyependa haya yatokee, ila ndio yametokea. We only have God and each other now. Be blessed. Na hicho ndicho alichopost Idris Sultan katika page yake ya Instagram. Ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.